Naam, kwenye sehemu yetu ya Mizingile tuangazie namna unavyoweza kujua wewe kama mzazi iwapo mwanao aliye na umri wa chini ya miaka 18 anakumbwa na msongo wa mawazo. Tumezungumza na Penina Kanyithia ambaye ni mwanasaikolojia kutoka idara ya watoto.
Signs zile ni kama vile huyu mtoto utampata karibu siku nzima, kwa kila siku, kwa wiki kama mbili, ako na tabia zifuatazo. Kwa mfano, mtoto kama huyu anaweza kuwa na ile kuonyesha kutokuwa na furaha. Naona kutokuwa na furaha ama kuonyesha hali ya huzuni. Namba 2, unaweza pata huyu ni mtoto anakosa kuconcentrate, hana concentration ama hafanyi kazi yake kwa makini. Tuseme hiyo homework unasema atakuja afanye, lakini hata anapoandika majina unaona anaandika jina, labda anakosea spelling, na ni mtoto si ati ni mjinga, meaning he or she is not concentrating. That lack of concentration should tell you something. Tuseme hata kazi ya nyumbani ndio huyo, labda umemwambia apanguse mahali, unapata anapanguza, lakini ukimwangalia mawazo yake hayako pale. That's a danger sign as a parent. Na unaangalia hii ni kitu imetokea karibu wiki mbili. Mark my words, eh? Karibu wiki mbili. Unaweza ona huyu mtoto yale mambo alikuwa anafurahia afurahii tena, including friends. Wale marafiki alikuwa anacheza na wao ambao labda wangeingia kwa nyumba, unaona mtoto ameamka, unaona wameingia kwa nyumba, ana shughuli. Unaweza pata pia ni mtoto over Sunday na anakaa mtoto hana matumaini, hata vile anaongea. Nasikia anaongea statements as if the child is so hopeless. That's a danger sign. As a parent, you should pick it.